Ujenzi wa nyumba za kisasa za ghorofa Magomeni Kota, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam unatarajiwa kukamilika Juni 30 mwaka huu baada ya ujenzi huo kuanza tangu 2017 kutokana na agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku jumla ya familia zaidi ya 600 zikitarajiwa kurejea katika makazi hayo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe amemwagiza mkuu wa TBA kama hatokamilisha majengo hayo kabla ya Juni 30 basi ajiuzulu.
Ifikapo mwisho wa mwezi wa 6 mwaka huu 2020 kazi itakuwa imekamilika na utaratibu wa kuhamisha familia zote zaidi ya 600 utafanyika, na majengo haya yatatosheleza kuingia familia zote, na kutakuwa na extra ya vyumba kama 12, familia 12 nyingine zinaweza zikaongezeka. Mtendaji mkuu, majengo haya yasipokamilika tarehe 30 mwezi wa 6, achia ngazi. Lakini na mimi sintakubali. Kama kuna shida ya aina yoyote tuwasiliane, ili ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 wananchi hawa wa Magomeni ambao walikubali kauli ya Mheshimiwa Rais na wakapisha nyumba zao na Mheshimiwa Rais ametekeleza, kwa hiyo lazima waingie kwenye haya majengo.
Na hili linathibitika kwa namna ambavyo mmeona tumeendelea kutekeleza mradi huu kwa kiasi gani, na sasa katika majengo haya tupo katika hatua ya mwisho kwa maana ya roof slab ndo inaandaliwa kwa ajili ya kumwagwa zege. Lakini tofauti na hivyo tumejipanga kwa namna ya kwamba wakati tunaendelea na ujenzi wa structure juu, tumekuwa tukiendelea na taratibu za kufanya finishing kwa upande wa chini.